Miaka mingi imepita. Okay, I would like to thank you to my parents kwa sababu wao ndio ambao walionyesha hii opportunity, and by then I was working, I was stranded and nilikuwa sijui nifanye nini because the company that I used to work ilikuwa ilienda bankrupt. So katika tunasema sasa hivi katika kujitafuta, right? Yeah, so katika kujitafuta ndipo nikakutana na hii fursa, and by then baba alinipigia simu kwa sababu nilikuwa niko kwa mamangu mdogo, kwa hiyo akaniambia, "Zani, kuna this business opportunity ambayo nahisi itakufaa, na kwa sababu unatafuta kitu cha kufanya, why not usije ukasikiliza?" Naweza nikasema ilikuwa ni naweza nikasema ilikuwa ni lazima mimi nifanye hii biashara kwa sababu by the time naisikia, haikuwa ni mara yangu ya kwanza kusikia kuhusiana na Forever. Nilikuwa nimeshawahi kusikia, lakini sikuwahi kufanya maamuzi ya kuanza. So my leader Vero, thank you so much for that call, na ndo call ambayo ilinifanya mimi niweze nikasema hii fursa inawezekana ikawa ni nzuri kwangu. Kwa hiyo nili attend a meeting nikasikiliza. Kuna siku juzi nikaona hiyo picha ambayo nilikuwa nimeenda Holiday Inn for the first time. Just this year nimeiona tena Facebook and was like, wow, hii picha imekuja tena. So nashukuru sana Vero kwa kunipigia ile simu, na from then nikasema nataka kuanza hii biashara, na nilianza biashara na safari imekuwa so long kama our leader amesema, ina vitu vingi vingi sana, siwezi nikaongea, but najua the more naendelea kuqualify big levels, I'll keep on sharing with you guys, and najua itasaidia mtu mmoja kuweza kufika sehemu moja au sehemu nyingine. Lakini to make a story short, why now nimeweza kuwa a manager in a very short period of time. I don't want to talk about miaka mingine imepita. I want to talk about now, kwa sababu najua sasa hivi kuna mtu ambaye yuko stranded na anahitaji kuweza kusikia neno moja au mawili ambayo itamsaidia na yeye kuweza kunyanyuka. And I remember siku moja my business partner and my love Saida aliniambia kwamba, "Zani, why not?" Yeah. So aliniambia, "Zani, why not start building business in Zambia?" Because by then my downlines walikuwa wamekufa. So and tunasema in our business watu wanakufa kila siku na watu tunawazaa kila siku. Yes. Kibiashara, yes, wanakufa kibiashara na kila siku tunazaa new downlines. Kwa hiyo biashara yangu imekuwa iko hivyo. Kwa hiyo alivyoniambia nikasema okay, and